Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tupo kipindi ambacho Wakristo watakatifu wa Mungu tunatakiwa tutiane nguvu. Ni kipindi cha mwisho ambapo vita ni vikali sana, ufahamu wa giza umeinuka. Sijui kama unaifahamu hiyo ndugu katika Kristo. Basi leo tutaenda kuomba. Yes, tutaenda kuomba kwa sababu hiyo ndio kinga yetu. Hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kulegea kwa namna yoyote. Haleluya. Yamkini umezorota au umezongazonga hiki kipindi, unakuwa unashindwa kuomba, unakuwa unashindwa kusoma neno, unakuwa unashindwa kufunga, basi kipindi hiki kitakusaidia kadri Roho Mtakatifu anavyozidi kutuelekeza. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia katika ile Waefeso, ukisoma pale Waefeso 6, yes, kuanzia ule mstari wa 11 mpaka mstari wa 18, ayopo na Biblia yako pembeni. Pale zimeelezewa silaha za Mungu ambazo sisi kama wanajeshi katika vita hii ambayo ni vita ya rohoni tunatakiwa tuzivae. Haleluya. Ndugu katika Kristo, unakuta mara nyingi tunashindwa hivi vita kwa sababu ipo silaha ambayo haijakaa vizuri. Kumbuka tunatakiwa katika maombi yetu tumkumbushe Mungu kila itwapo leo atuvike silaha zake zote, yaani isiwepo hata moja imekaa vibaya, na vile vile tumuombe atufundishe namna ya kutumia silaha hizi, kwa sababu tusipojua kutumia tutashindwa. Ni kama kwa mfano jeshini, mwanajeshi anapokuwa na bunduki, ile bunduki lazima awe anajua jinsi ya kuikoki, jinsi ya kuweka risasi, namna ya kulengesha. Lakini kama ajui kati ya hivyo vitu nilivyovitaja, ni wazi adui atamwahi na atakuwa anamaliza zile risasi, anapiga pembeni, kumbe adui yuko pale. Kwa hiyo lazima tumwombe Bwana atupe maarifa ya kutumia hizi silaha. Haleluya. Silaha zote zimeandikwa pale ambazo sisi ndugu katika Kristo tunatakiwa tumwombe Mungu atuvike na tuzijue jinsi ya kuzitumia kwa wakati husika. Haleluya. Sura ya 6 mstari wa 14 anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Kweli, yani silaha mojawapo ambayo utamshinda shetani ni kuwa mtu wa kweli, kwenda kweli, kusema ukweli. Ukiwa mtu wa kuongea uongo, wewe ibilisi atakuweza. Ukiwa sio mtu wa kusema kweli, hapo ndipo shetani atakapopita na kukushinda. Anasema dirihi ya haki kifuani. Tuwe watu wa kutenda haki. Matendo ya haki ndio atakao tusaidia kama silaha kwetu kutukinga dhidi ya mitego yote ambayo ibilisi ameandaa kati yetu. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa watu wa kutenda haki sawa sawa na neno la Mungu, mwisho wa siku tutafanikiwa. Tunasema na kufungiwa miguu utayari upatao injili ya amani. Tayari kuna watu ambao unakuta Mungu anasema nasi mara kadha wa kadha kwenye maono, kwenye ndoto, kwamba unajiona uko peku ulimwengu wa roho, unajiona umevaa viatu vimekatika, unajiona viatu vyako ni kama kanda mbili tu, yani huo ndio utayari wako wewe. Kuna watu wanaonyeshwa wamevaa zile yale mabuti ya kijeshi kabisa. Sasa ule utayari ni wa viwango vya juu. Nakuta yale mabuti ukivaa, yani hata kama kuna msumari ukikanyaga hivi hauwezi ukapenya, lakini ukivaa kanda mbili, wewe jaribu tu siku moja kanyaga hivi, ule msumari utapenya. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyomaanisha ulimwengu wa roho. Sasa Mungu atakusemeza kwamba sasa hivi utayari wako upo kwa kiwango hichi, utaonyesha umevaa kanda mbili au uko peku. Mostly tunajiona waga tuko peku. Sasa hiyo ni ishara mbaya zaidi. Ukiwa peku, chochote kinaweza kikakukata. Inamaanisha kuna vitu ambavyo havipo sawa, ile silaha ya utayari haijakaa vizuri. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Bwana atuvalishe utayari. Na wengine unakuta wamebadilishiwa, yani unakuta sio wa kwao, ni kazi ya ibilisi kututoa katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo hatukubali sisi kama wana wa Mungu, tumeamua kusimama kwa sababu tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Zaidi ya yote, mkiitoa ngao ya imani, pasipo imani ni kazi bure, haipasi kumpendeza Mungu. Sisi watu ambao tumeokoka tunamtumainia Bwana Yesu Kristo, kila kitu tunatakiwa tufanye kwa haki. Kwa maneno yetu, maneno ya vinywa vyetu tutahesabiwa haki kwamba huyu mtu alisema kwa kukiri, nami ninakiri na wewe ninaomba ukiri katika jina la Yesu Kristo, tutanyakuliwa na tutaingia mbinguni sisi na familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani tunaamini kwamba hata ya maombi tunaenda kuomba leo tutavikwa hizi silaha na watu mtaonyeshwa, Mungu ataonyesha waga kila tunachokifanya huku mwilini, ulimwengu wa roho kinathibitika. Mungu atakuonyesha kwamba umevalishwa, ulikuwa una viatu, sasa una viatu, unajiona kwamba wewe, yani unakuta kila Mungu anapokusemeza kupitia ndoto, maono, hujioni kama una silaha. Kuna watu mshajiona mmeshika panga, mmeshika silaha yoyote ile ambayo inaweza kwenye mapambano, unakuta yani unamshinda yule adui yako. Sasa unakuta wengine hawana chochote, hata kujiona umeshika Biblia.
Uone, yani hilo ndio upanga wa Roho, neno ndio upanga wa Roho. Sasa unakuta hata Biblia hujawahi kuona unasoma, au mtu hajawahi kukwambia kwamba nimekuona umeshika Biblia unasoma. Yani wewe maono yako ni tofauti tofauti tu, ni kwamba unakimbizwa, unaogopa, una hofu, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Huaga anarusha mishale. Mishale inaweza ikaja kwa njia ya maneno, kwa njia ya mawazo, mishale inakuja. Sasa kama huna neno la Mungu, kama huna imani, unakuta mwisho wa siku utashindwa tu. Tena hiki kipindi anatumia sana maneno, na haya maneno hayatoki sehemu nyingine, ni sehemu ya watu wanaokuzunguka. Wengi sometimes anatumia hao hao wapendwa ambao tunasema sisi ndugu katika Kristo, anatumia ili kukudhoofisha wewe, ili akushambulie. Sasa tunatakiwa tusikose kuzitambua hila za Ibilisi. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine tunaenda kumwambia Mungu atusaidie kuvalisha hii ngao ya imani ikae sehemu yake, na atuwezeshe inapokuja ile mishale tuweze kuitumia sawa sawa ipasavyo. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chapeo ya wokovu, upanga wa Roho, kama nilivyosema, kama wewe unajiona huna silaha ulimwengu wa roho, basi nikiashiria kwamba aidha huna neno ndani yako, kwa sababu neno la Mungu linatuambia neno la Kristo ikae kwa wingi ndani mwetu katika hekima zote. Inapokuja mashambulizi ya maneno, yanapokuja majaribu, cha kwanza kitakachotoka mioyoni mwetu, kitakachotusaidia ni lile neno. Lile neno ndio litakukumbusha kwamba imeandikwa. Hata Bwana Yesu Kristo alipojaribiwa na Ibilisi alisema imeandikwa, alisema neno imeandikwa 1, 2, 3. Kwa hiyo kile kilichoandikwa, neno ni upanga, una makali ukatao kuwili. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani mwako, hiyo ni silaha kubwa sana. Haleluya. Sasa unakuta hiki kipindi Ibilisi anawashambulia wengi wasisome neno, Hatutaki kukubali. Unakuta hivyo vitu ndio katika safari ya wokovu kuna kupanda, kuna kujeruhiwa, unakuta kuna kudondoka, kuna kujikwaa, kuna kuvunjika mguu, kuteguka. Hivyo vyote ni hasi katika vita. Kwa hiyo hatutakiwi kushindwa sisi kama wana Mungu. Tumepewa nguvu na mamlaka. Sisi ni miungu midogo. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekifanya, tukiomba kwa imani, tumeambiwa tunaweza tukafanya zaidi ya hayo. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa twende kwa ujasiri. Leo tunaenda kuomba haya maombi ya kuvalishwa silaha zote za Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu, usipuuzie haya maombi. Kila unapopata muda, muombe Mungu, mkumbushe katika listi yako ya maombi, omba Mungu akuvalishe silaha zake zote, kwa sababu tupo vitani. Unaweza leo ukapambana ukavalishwa, unashangaa baada ya muda fulani kuna kitu umejikwaa, anachukua anakulegezea. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe, yaani unakuwa unajihami. Haleluya. Kama jeshini walipokuwa kuna, yani wanaweka, unategesha yale mabomu kujihami kwamba akija adui hapa alipuke kabla wao au adui hawajawafikia walengwa. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujihami, tunategesha, yani tunaweka ulinzi kwa kuomba maombi. Kupitia maombi ndipo tunashindwa. Basi tutaenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai, tunakuja mbele zako, watoto wako umetukusanya, tunasema asante, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu zote tunakurudishia wewe, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uweza wako Roho Mtakatifu. Umetupa neema hii, umetupa kibali hiki, muda na wakati kama huu kusogea mbele zako. Tunakuja Bwana majeshi, mfalme amani, tunakuja mbele zako tukinyenyekea. Tazama, tunaomba rehema na toba, tunaomba utuoshe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Repa sekete kare mama sekete riko sakatarama shekete, ututakase Baba viungo vyote, ututakase Baba uovu wote, utuondolee uchafu wote, tukapate kuwa safi mbele zako, tukapate kuwa safi mfalme amani, tukapate kuwa safi Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utuoshe Bwana nafsi zetu, roho zetu, miili yetu kwa damu yako takatifu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ribo sakatarama seketeka repapa seketeka raba seketeka riko sakayamandara baba sheketeka repa seketeka ria mama sheketeka ripoko sakatarama sheketeka riko sakatarama sayamanda boshekete riko sakatarama sekete ribosa yamandarabo sekete rikasakayamandarabo shekete, katika jina la Yesu Kristo. Hore papa sekete karaba sekete risa yamandarabo shekete hore mama mama sekete riko sayamandabo shekete ripapa papa sekete shekete ripapa sekete karaba sete rikoria mama masi karabo shete. Damu yako ikatutakase Bwana, viungo vyote ikatakase repasataramashe kuanzia utosini ribo sakaya repapa sekete, ikaondoe kila uchafu, ikaondoe kila uharibifu, kila mashtaka juu ya nafsi, roho zetu, miili yetu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, ripasikaraba shekete, ukaondoe katika jina la Yesu, ukafute resekete karaba shekete kwa damu ya Yesu Kristo, Sekete rikosaisa, tunafuta hayo mashtaka yote riboko saka ya mandarabashete karia mama sekete karabashete riko sakataramashekete ripapa sekete karabashete rikoria mama sekete. Ukatuoshe Bwana vinywa vyetu, ukatuoshe fahamu zetu, ukatuoshe mioyo yetu, ukatuoshe viungo vyetu ribo sataramashekete karabasete repakasaka ya mandarabashekete ripoko sakataramasekete karababa sekete kerebo shekete risaisari mondorobo sekete riko sakaya mandarabo shekete rikasekete karaba shekete hore papa sekete riko sakaya mandaraba shekete hore papa sekete remandarabo shekete risakaya mandarabo shekete risakaya mandabo shekete. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana mabwana ripoko sakatarama shekete ore satarama shekete. Baba tunakushukuru resa isari mondobosa kwa kututakasa. Sifa heshima zote tunakurudishia wewe. Umesema tuombe lolote kwa jina lako nawe utafanya, nasi tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ukatuvalishe silaha zako zote ribo sakataramasete karabasakayamanda boshekete riko sakataramashekete repapa sekete karabashete riko sikarababa sekete katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakuja mbele zako tukiomba uanze kutuvalisha ribo sekete remondorobo sekete ikaraba sekete kama ilivyoandikwa, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni ribo satarama sekete. Bwana majeshi, mfalme amani, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ukatuvalishe kweli kiunoni karababa sekete ka ripo satarama sete kore papa papa sekete ka riko sakayamanda bosa hore sekete karabasiki ripoko sakatarama rimamama sekete kore papa papa sekete riko sakatarama sete ripo shekete karabasiki rimama sekete karaba sekete rimoko sakatarama shekete katika jina la Yesu Kristo. Baba ukanyoshe mkono wako kwa kila mtakatifu wako Bwana ribo sekete riboko sakayama rimamama sekete ka rimomo sakayamandaraboshete resekete karaba sekete riko sakakayamandaraboshete ripapa sekete karabasiki riko sakayamandarabosekete ripasatarama sekete hore pakarababa sekete riko sakayamandarabosekete katika jina la Yesu Kristo. Rimo sataramashekete ukatuvike hiyo kweli Bwana, ukatuvike katika viuno vyetu ribo sakataramashete ukatufundishe repopopopopopo ripasakayamandaboshe namna ya kutumia ribosete silaha hii Bwana ribosakayamandabosa kwa wakati husika rimandarabababasekete kore sataramashete risakayamandabosa ore papasekete rikosakataramashekete resaisari mondobosa rikosakayamandabosa repapasekete karabasekete rikosakayamandaboshe resakayamandaboshe katika jina la Yesu Kristo. Repapaseketeka rikosakatarama rikoseketeka repapasekete ripokosakata remamamamama rikosakayamandabosa. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo katika silaha hii ribosakayamandaboshe hore papasekete katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mfalme amani ukatuvike dirii ya haki kifuani katika jina la Yesu Kristo. Repasekakayamandarabosekete rikosakataramashekete ripokosakayamandabosa hore papapasekete rikosakataramashekete rikosakayamandaboshekete ripokosakayamandabosa repapapaseketeka rimokokokorobosiki rikakarabababasekete koremamamasekete rikosakayamandaraboshe ripapasekete karabashekete rikosakakayamandarabosekete risekete karabashekete hore paparabababasekete rikosakayamandaboshe repasekete karabashekete hore seteka. Tunakuomba Bwana ukatuvike Bwana ribo sakayamanda boshekete ripapa sekete repo sekete, tuwe watu wa kutenda matendo ya haki, tuwe watu wa haki mbele zako. Repa seke karabashete rimo sakayamanda boshete ripapa sikaraboshekete rima sakayamanda boshete hore pasatayamashete riko sakataramashekete katika jina la Yesu Kristo. Repa sekete, ninaachilia muhuri wa Roho Mtakatifu na nyunyiza damu ya Yesu hore pakayamandaraboshekete ripapa seketeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Baba ukatufungie utayari katika miguu yetu ribo sekete kwa injili ya amani ribo satarama sekete, utayari wa viwango vya juu Bwana, maana Bwana umesema tukiomba lolote kwa jina Lako tutapokea sawa sawa na vile tunavyoamini. Nasi tunakuja tukiomba utayari wa viwango vya juu, tukaifanye kazi yako, tukawe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Resa kayamanda bosekete ripoko sakayamanda bosete risakataramasekete kore papapapa sekete rikasakataramashekete hore babababa sikaraboshekete risakayamanda boshekete ripoko sikarabashekete resakayamanda boshekete ripoko sikiribosiki. Haleluya. Rimo sakayamanda boshekete re papa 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 riko momo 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 risakayamanda raboshekete risekete karabashekete risaisai rimo sekete rikosakayamanda boshekete rikarabababababa katika jina la Yesu Kristo. Resekete karabasete rimoko sakataramashete hore pasataramashekete risakayamanda bosa repoko sakatarama ripapapapapapa rekaseketeka rikoroboshakayamanda rabosete resataramashete riposakayamanda bosa hore karabababa sekete rikosakayamanda boshekete ripapapapapapapa katika jina la Yesu Kristo. Resakayamanda boshekete tunavaa kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Riposakayamanda boshekete repapapapa sekete katika jina la Yesu Kristo. Rimasakataramashekete hore pakayabasekete riposataramashekete ripakaseketeka repakasheketeka ripokosheketekka rimamamasekete. Na achilia muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai. Nanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Ore sataramasekete ripasakayamanda bosa ore sekekai kai kai ribosheketeremasete ripapapapa sekete karabashekete rikosakataramashekete ore seteremasekete katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukaweke Baba, ukatuvike ngao ya imani mosaisai koroboseketeka rikosakayamanda roboseta repasakayamanda boshekete rikosakakayamanda bosa repaseketeka rikosakayamanda boshekete ripokosataramashete risakayamanda boshekete ripapapasekete rimomomosekete rikarabashekete reseketeka repapaseketeka rikorobobobobo sekete rimondorobosiki resakayamanda boshekete ripoko sakayamanda bosa resekete karabosiki resekete karabosiki resekete karabosiki resekete karabosiki ripoko sakayamanda rabosekete risakayamanda raboshekete resataramasekete riko sakayamanda bosa hore papa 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 ripasakayamanda bosekete riko sakayamanda boshete rikasekete karabasiki ripo sakayamanda boshekete katika jina la Yesu Kristo. Rikasataramashete hore papa sete hore mama sete hore papa sete hore mama sete risakayamanda bosekete hore pakasayamanda boshekete. Utujaze imani yako Bwana, utuvalishe ngao ya imani repa sekete, bila kujarisha Bwana kipindi chochote tunachokipitia, iwe ni magumu ribosakaya. Imani ambazo unatujaza siku ya leo Bwana zikatuwezeshe kusonga mbele hore papa papa seketeka rikosakayamanda boshekete, maana Bwana unapendezwa na watu wenye imani mosaisa korobosa taramase hore sekete mai risakatarama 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 rimosaisa hore papa sekete hore karababa sekete rikosikaraba shekete repa seterepa risakatarama shekete ripa papa sekete katika jina la Yesu Kristo hore saisa. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ripoko sakaya manda bosa, utuvike silaha hizi Bwana, utuvike mfahamu amani repapa sekete riko sakaya manda boshekete ripapa sekete karabasiki rimo sakaya manda boshekete repa sekete karabasiki remamama sekete karabashete ore pasakaya manda boshekete riko sakatarama shekete rikoria baba baba sekete rikori mama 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 sekete ripo baba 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 sekete risakaya manda rabosakaya ora baba baba sekete risakatarama shekete korobo sakaya manda boshekete ripapapa sekete resekete kai mondorobo sekete ripapapa sekete. Tunakuomba Bwana majeshi, wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndio mwanzo mwisho, hatuna Mungu mwingine Bwana. Ore sakaya manda boshekete, ni wewe Bwana Yesu Kristo. Utuwezeshe Baba, utuvike silaha hizi zote risakata, utusaidie Baba maarifa ya namna ya kuzitumia ripoko sakaya repaseketeka riko Keteka rimomo sekete, ni wewe unaotufundisha mikono yetu vita ripoko sakataramoshekete rikarikorobobobosekete, tutaruka ukuta ribosakayamandaboshekete, tutavipiga vita ribosakayamandaboshekete, tutamaliza safari yetu salama katika jina la Yesu Kristo. Hore papa seketelika hore setelima. Bwana, unaangalia neno lako lilitimize, ukatimize Bwana, maana imeandikwa, mtafutao kwa bidii nao watamuona. Nasi tunakutafuta Bwana. Oh, sekete ka siku ya leo, siku ya kwanza tunaomba Bwana repapa pasekete, ukatujaze tulipopunguka. Oh, saka ukatujaze karabasekete ukatujaze kwa mamlaka jina la Yesu Kristo risaka ya manda boshekete, ukatujaze nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kuomba, nguvu ribo sakata ya kufunga korapapapa sekete riko sakata horabababa sekete orapapapa sekete rikasakataramoshekete rikosakayamanda boshekete rikosakataramasekete. Mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Yesu usiyeshindwa, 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 wewe ni Bwana usiyeshindwa, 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 wewe ni Yesu usiyeshindwa. Umetujaza nguvu, umetujaza nguvu, wewe ni Yesu usiyeshindwa, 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 wewe ni Baba usiyeshindwa. Asante Baba, asante Bwana, asante Mwana. Bwana umetenda, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Oh, tunakushukuru Bwana repapa seketerika. Hakika huu muda hujaenda bure kwa yote aliyeamini Bwana, tunaamini amepokea katika jina la Yesu Kristo. Repa sekete. Baba, ukaendelee kutulinda, kile ulichotupa leo Bwana kikapate kukaa ndani yetu na kuzaa matunda, tukapate kutumia Bwana na kuwasaidia wengine kuingia katika ufalme wako. Riko sakayamandaraboshekete, katika jina la Yesu Kristo ninafunga kila roho za visasi na malipizi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, yote mtakayofunga duniani na mbinguni amefungwa, mtakayofungulia duniani na mbinguni amefungulia. Nasi tunafungulia malango ya ushindi, malango ya imani, malango ya bidii, repa seketeka, malango ya utakatifu na wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkule hai, tumeomba na kuamini, amen. Haleluya.
Usiyeshindwa.